Ni kawaida kuona shabiki akifurahia kuona kazi nzuri ambayo msanii ameandaa, ngoma kali, kuangalia video kali, lakini ni wazi pia mashabiki hawa waelewi pengine ni yapi wasanii wanapitia kwenye kuandaa kazi zao. Naelewa kabisa hakuna kazi rahisi na ni changamoto kubwa ambayo msanii anakuwa anapitia kwenye kuandaa kazi yake kuanzia hatua ya kwanza mpaka kazi inakamilika. Kama unakumbuka pia kuna wakati tuliongea na director Kenny akasema kabisa kwenye maandalizi ya kuandaa video za wasanii ni makubwa ambayo wanapitia, changamoto nyingi sana ambazo pengine wanakuwa na kumbana nazo huko location, lakini mwisho wa siku kazi inakamilika, video inatoka na shabiki anakuwa na enjoy kutazama video kali. Kama unakumbuka pia MBOSSO na Lavalava walikuwa location kuandaa ngoma yao Basi Tu, na MBOSSO vile vile ilibaki kidogo apate ajali, gari imgonge, lakini unaona kabisa aliamua kushare na watu kuona kile ambacho pengine wasanii wanakuwa wanapitia wanapokuwa wanaandaa kazi, lakini mwisho wa siku wanakomaa na kazi inakamilika, inakuwa nzuri kwa ajili ya mashabiki wao. Sasa pia Country Boy tunafahamu na ngoma yake inaitwa Hip Hop, ngoma yake mpya kabisa, ngoma kali ambayo tunaelewa amechana sana humu ndani. Sasa ameshare video fupi ambayo inamuonyesha akiwa location akiandaa video ya ngoma yake hiyo, na hapa kuna gari ikiwa inazunguka pembeni yake. Sasa ukiangalia hii gari kati inapiga hii misele hapa, ilibaki kidogo tu iweze kumgonga Country, lakini aliamua kukimbia baada ya kuona aelewe mazingira. Kwa hiyo ni katika hali ambayo unaona kabisa haikuwa rahisi kuweza kuandaa hii video, japo ukiitazama muda huu unaenjoy, uone kama kuna magumu ambayo pengine msanii ameyapitia wakati anaandaa kazi yake, lakini unaona kabisa hapo Country Boy aliamua kukimbia na kusogea kidogo pembeni ya eneo la tukio ili kuepusha kidogo asije akapata tatizo. Na baada ya kushare hii video kwenye caption ameandika, walikuwa wanataka roho yangu hawa jamaa, alafu akacheka akaweka hashtag hip hop, umeona in the making. Sasa hii ni video ambayo ilikuwa inaandaliwa, unaona kabisa mwenyewe anasema kwamba walikuwa wanataka roho yangu. Ni katika hali tu ya kuonyesha ni kwa jinsi gani ni ugumu ambao wasanii wanaopitia kwenye kuandaa kazi zao. Nimeona Harmonize amekuja hapa kucomment tu na kucheka, lakini pia nimeona Ibra pia amecheka. Watu wengi wamekuja hapa umeona wakicheka kwa hiki ambacho Country amekiandika. Ukiangalia hii video ni kama inachekesha fulani hivi, lakini unaweza kuona kabisa inaweza katokea kwa bahati mbaya msanii akagongwa na gari na ikamletea shida, japo unaona kabisa yeye mwenyewe amechukulia tu, ameposti akacheka, lakini unaona haikuwa rahisi sana kwenye kuandaa kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku utaona kabisa wasanii wanatumia wakati mgumu, kuna changamoto nyingi ambazo wanazipitia kwenye kuandaa kazi zao, au sio? Kwa ajili tu ya shabiki. Ni kwa cheo uniambie una mtazamo gani kwa hiki ambacho Country Boy amekiposti hapa, ameandika ni wasanii wanapitia magumu kwenye kuandaa kazi zao. Una mtazamo gani? Achia maoni yako, lakini kubwa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.